Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oye!
Kipawa hoe! Wakina mama tunaweza, tuwezi?
Oye! Tunaweza.
Tunaweza bila kuwezeshwa au mpaka tuwezeshwe?
Tunaweza wenyewe kama wenyewe.
Sio kausha damu eh? Asante sana. Naitwa, wananiita Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mke wa Caesar Masisi, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited, ni mkurugenzi wa Top Plus TV, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa sana wa kimataifa.
Jamani, tunaomba tumshangilie jamani. Makofi kwake. Atatuwezesha na sisi tuliokuwa chini. Asante.
Ya kipekee niwashukuru sana wakina mama wote wa Kipawa ambao mlisimama nami kwa namna moja ama nyingine. Naamini mnajua changamoto niliyoipitia, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu zile changamoto nimezishinda, sina hatia, niko huru. Ni kwa namna tu ambavyo mapokeo yalipokelewa tofauti kwa kutumia taarifa fupi badala ya kutumia taarifa nzima. Kwa hiyo mtu akakata na kuleta taharuki katika mitandao ya kijamii, lakini pia na kwa dunia nzima. Lakini niishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu alisimama kwa namna moja ama nyingine na haki ikatendeka, japokuwa kwa taarifa ile fupi ilivyotoka kuna maamuzi yalichukuliwa haraka kabla ya uchunguzi, ikapelekewa jengo langu likafungiwa, lakini mwisho wa siku likafikia mahali pa kufutwa ile huduma ya Spirit Word Ministry. Lakini tukiwa katika mchakato huo, ndani ya miezi 6 uchunguzi ulipokamilika, jeshi letu kuu tukufu la polisi liliweza kuniita mwezi wa 9, ilikuwa tarehe 27, na kunitamkia kwamba uchunguzi uliofanyika umekutwa kwamba sihusiki na zile shutuma ambazo zilikuwa zinatembea za kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja, na kwamba uchunguzi umekutwa sina hatia, kwa hiyo niko huru. Kwa hiyo mnipokee kwa namna hiyo nyingine,
Makofi kwake jamani. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
nipo huru kabisa. Na ndiyo maana mara hii siku ya leo jengo letu mmeliona limefunguliwa. Najua mlilimisi kwa muda mrefu, tumekuwa tukifanya vikao kwenye miti kule. Nilikuwa nalia kikao cha mwisho nilihudhuria pale, japo niliamuaga kukaa pembeni mwenyewe kwa sababu ya kupisha uchunguzi ili nisikichafue chama changu, si ndio? Si nilipatia eh? Ya, lakini kuanzia sasa jengo letu liko huru. Una shughuli yako yoyote, una jambo lako lolote, njoo. Ila ukiwa na sherehe tutapeana shekeli kidogo, uongo. Lakini kwa mambo haya ya kijamii ambayo tunahitajiana, tufundishane, tueleweshane, kama vile wakati niliwaomba kula nilisema kwamba mimi nitahakikisha ninaleta walimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, kujitambua, taasisi mbalimbali. Yaani leo nina furaha kubwa sana kumwona rafiki yangu kipenzi kama mnavyomuona hapa, mgeni wetu wa heshima Fatuma Kange.
Makofi kwake.
Ninajua akisimama hapa atazungumza, mimi sitaki kujinadi, lakini alisimama na mimi bega kwa bega katika kuhakikisha tunapata vipodozi vyetu barcode. Na mimi nafikiri ni katika wale watu wa kwanza, nilikuwa wa kwanza wa mwanamke niliyethubutu, si ndio mgeni? Nilikuwa wa kwanza katika kuthubutu. So najua mjasiriamali ni mbunifu, na akisha buni lazima afanye nini? Athubutu kukifanya kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ninaamini wakina mama, kupitia mimi ambaye niliweza. Hivi kwa nini wewe ushindwe? Nitahakikisha Kipawa wakina mama wote tunaacha biashara ya kulialia na tunakuwa wajasiriamali,
Makofi kwake jamani, raha si raha.
na sio wajasiriamali wa Kipawa tu, hapana, wa kitaifa mpaka kimataifa. Nasema hivi, inawezekana. Kama alivyosema hapa ndugu yangu mpenzi Mkua, tusioneane vijiba vya roho, tuambiane. Umesikia mahali kuna hela, kuna hela inatoka kwa ajili ya biashara, tuambiane. Wakina mama, biashara za kulia ifike mahali, ifike mwisho. Katika serikali yetu hii ambayo inaongozwa na Mama Samia, kama yeye ameweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi wewe utashindwa nini? Kitu cha kwanza tumuunge mkono mama yetu. Sijui kama mnanielewa. Tusimuunge mkono hapa, tumuunge mkono ndani. Tunaona kina Kange hapa. Huyu mama ni balaa. Mimi nilikuwa ninafanya kazi kama punda. Siku moja aliniita akaniambia, dokta, hebu njoo hapa. Kwa nini huna utulivu? Haiwezekani unafanya kazi Jumatatu mpaka Jumatatu. Unatakiwa katika wiki uwe na mapumziko ya siku ngapi? Siku mbili. Aliniweka kama masaa matatu manne ofisini kwake pale Tildo, si ndio? GS1 katika jengo lile la Tildo. Akaniambia siku moja toka na mpenzi wako, nenda tu beach, ukakae kwenye vile viti,
Makofi, makofi kwa Bi Fatma. Makofi kwa Mheshimiwa Kange.
ukakae kwenye vile viti, vaa nguo zako za kibichibichi, sio uende na nguo za kiuchungaji uchungaji. Jiachie kabisa, deka kabisa. Unajua fahamu zako zote zile za biashara, yale mawazo mgandi ya biashara, kila siku unawaza, unapata mapresha na nini na nini. Ukiwa ukipata ule upepo tu utaona mimi ndivyo ninavyofanya, alivyoniambia Fatuma Kange. Sijui kama unanielewa. Akaniambia na siku nyingine wewe lala tu nyumbani, yaani siku hiyo iwe special kwa mzee, kila kitu kitakuwa safi. Na niliyachukua yale, niliyafanyia kazi, nikajipa siku mbili katika wiki lazima nipumzike. Kwa hiyo amekuwa ni kiongozi sana Fatuma kunihakikishia katika ujasiriamali wangu huu ninaofanya, ananipa elimu. Huyu mama ana elimu za kutosha kabisa, na nitakuwa namleta hapa. Tuko tayari?
Makofi kwetu, makofi kwetu na sisi.
Atakuwa anakuja hapa. Kwanza amefika hapa kaangalia ukumbi akasema, dokta, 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 nataka nifanye kitu kwako. Sasa sitaki afanye kwangu peke yangu, atafanya na kwa nyinyi wote.
Amina, amina.
Mimi nikipata na wewe umefanya nini? Na wewe umepata. Ila niwaambie kitu kimoja cha mwisho. Tafadhali wakina mama wenzangu, naomba mpende kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Mimi niko hapa lakini sijawahi kuona mimi wakina mama wanakuja kuniomba ushauri. Sijawahi. Eti wananiogopa. Unaniogopa mimi, unaniogopa kwani ninafanya nini? Njoo ujifunze kwangu mimi nimewezaje? Kwa nini nimeweza kufanya vitu vyote hivi ambavyo unaviona? Usisikie hadithi za kuambia oh yule Freemason, oh yule sijui nini, oh sijui yule nini. Nikikushuhudia changamoto nilizozipitia, ambayo mojawapo mliona hii kubwa kuliko, lakini niliweza kuishinda. Leo ndio utagundua kumbe kwenye mafanikio huwa kuna maumivu makali. Hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa bila kupita kwenye maumivu makali. Na ili uweze kufanikiwa ni lazima ukutane na changamoto, na ile changamoto ni lazima uikabili. Ukikabiliana nayo mafanikio yanakuhusu. Na baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nyinyi ni baraka sana. Asanteni.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.